I testify none has a right to be worshipped but Allah, and peace be upon to the mass of apostles, his family and companions. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wanamtwara mpo? Mpo? Kuna watu wanaumia kweli kweli wakiwaona mmekuja kunisikiliza kwa wingi. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki wataendelea kuumia. Maftaha ni kipenzi cha watu Mtwara mjini, kanda ya kusini na Tanzania kwa ujumla. Nani anasema nampenda Maftaha? Mikono juu tafadhali. Nawashukuru sana ndugu zangu. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Leo nimekuja kata ya Tandika kama nilivyopita kwenye kata zingine. Naomba niwaeleze mambo ambayo ndugu zangu mmekuwa mnayasikia sikia. Wengine wanaandika kwenye vyombo vya habari, wengine wanazungumza mitaani, wanazungumza kwa maslahi yao, eti kwamba Maftaha Nachuma atahama chama na kuhamia CCM. Uongo kweli? Wanaongea hawaongei? Ndugu zangu, wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, naomba niwaeleze historia ya vyama vingi. Na mimi mbunge Maftaha Nachuma, mbunge Mtwara mjini, nimepitia chama cha wananchi CUF ambacho ni miongoni mwa vyama mbadala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama kilichoanzishwa mwaka 1992 baada ya Mheshimiwa Francis Nyalali kutembea Tanzania mzima mwaka 1990 akiwauliza Watanzania kwamba Watanzania wangapi wanahitaji mfumo wa vyama vingi. Zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania walikataa mfumo wa vyama vingi, wakisema ya kwamba pale ulipokuwa unaulizwa ile swali, wanakuuliza wewe, tunataka kuanzisha mfumo wa vyama vingi Tanzania, lakini wenzetu Burundi, Kongo kuna vita kule kwa sababu ya vyama vingi. Yaani wale waliokuwa wanauliza kitaalamu tunaitwa biasness. Yaani wanauliza swali la kukutaka wewe uweze kukataa. Ndio maana wakati mimi nilikuwa mdogo sana. Na nakumbuka hata primary sijaanza mwaka 90. Lakini nilikuwa na akili zangu. Kwa hiyo walipopita kuzunguka wanaeleza Watanzania wangapi wanahitaji vyama vingi, asilimia 80 ya Watanzania walikataa mfumo wa vyama vingi. Sasa kwa nini? Ndiyo mada yangu ya msingi. Kwa nini Watanzania waliamua kuingia kwenye vyama vingi? Pamoja na kwamba Watanzania walikataa, kwa nini serikali ya Chama cha Mapinduzi, wakati huo rais alikuwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini nyuma yake kulikuwa mzee baba wa taifa Mheshimiwa Kambarage Nyerere, wakasema hapana, pamoja na Watanzania kukataa vyama vingi, lazima Tanzania tuingie katika mfumo wa vingi. Mnajua sababu gani wanamtwara? Mnajua kwa nini Watanzania walikataa, lakini bado serikali ikasema lazima tuingie katika mfumo wa vyama vingi, kuwe na mfumo wa vyama vingi ili tuweze kuleta ushindani. Mnajua sababu ni nini? Haki sawa kwa nani? Wangapi wanasema tueleze leo sababu ni nini? Haki. Ndugu zangu, walioingia katika mfumo wa vyama vingi miaka 1980 na kuendelea, baada ya vita ya Kagera ambayo tulienda kupigana vita ambayo haina manufaa sana kwa taifa hili, vita ile ya Uganda haikuwa na sababu ya sisi kwenda kuua Watanzania wetu kule Uganda, haikuwa na sababu ukisoma historia. Baada ya kurudi kwenye ile vita, ndugu zangu, Tanzania ilikuwa inaathirika kiuchumi. Watu walikuwa wanapanga foleni hapa, kupanga foleni kutaka sukari kutoka hapa mpaka nyumba ile. Kiwanda cha nguo kilikuwa ni kimoja tu, kiwanda cha Urafiki. Watu wanavaa makaniki. Serikali kabla ya hapo ilikuwa inashirikiana kwa kiasi kikubwa na tunasema Eastern Bloc, yani bloc ile ya mashariki, nchi ya Urusi, USSR. Ilikuwa inasaidia misaada sana Tanzania wakati ule. Baada ya miaka ile ya 80 mpaka 80 kule mwishoni, Urusi ilikuwa inapigana vita baridi na Marekani, tunaita Western Bloc. Ile vita baridi ya Marekani, matokeo yake Urusi ilianguka kiuchumi kupitia yule rais ambaye aliwekwa kibaraka wa Marekani aitwa Gorbachev. Ilipoanguka Urusi, ikawa Tanzania hatupati misaada yoyote.
Watanzania wanapata shida sana. Sasa kule ndiko tulikuwa tunategemea mikopo, tunategemea misaada, tunategemea kila kitu. Ndio maana wakati wa Mzee Nyerere, kila ukipita kijijini utakuta ilijengwa zahanati, ilijengwa kisima cha maji, ilijengwa tenki na mambo mengine mengi. Tulikuwa tunasaidiwa na watu wa Urusi. Kwa hiyo Urusi kawa haina tena fedha ya kusaidia Watanzania. Watanzania kwa sababu ya njaa na hali ngumu ya maisha tuliyokuwa nayo, ndipo sasa serikali ikataka kuomba kugeukia sasa upande ule wa magharibi ambako kunaongozwa na Marekani. Tukaomba msaada upande wa Marekani. Wamarekani wakiongozwa na taasisi kuu ya fedha ya dunia, Benki ya Dunia, na taasisi ya fedha inaitwa IMF, International Monetary Fund. Ile taasisi ikasema, nyie wa Tanzania mmeingia katika mfumo wa kijamaa, mfumo ambao mnasaidiwa na Urusi, na sisi tunasaidia watu wanaofuata mfumo wa kibepari, mfumo ambao ili sisi tuwapeni misaada, tuwapeni mikopo nyie wa Tanzania, ni lazima mfuate mfumo, sera inaitwa Structural Adjustment Program kitaalamu. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Haki sawa kwa nani? Lazima mfuate mfumo huo, kwamba sheria na sera iliyowekwa ya kuwasaidia nchi maskini za Kiafrika ambazo zinaendelea hivi sasa ili ziweze kupata misaada, lazima zifuate sera hiyo inaitwa Structural Adjustment Program. Hiyo sera, ndugu zangu wanamtwara, ndani yake sharti la kwanza la nchi lipate misaada, lazima nchi hiyo ifuate mfumo wa kidemokrasia, yani multi-party system, mfumo wa vyama vingi. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Natoa elimu kidogo leo kwa sababu mimi ni mwalimu wanamtwara. Kwa hiyo lazima serikali ifuate mfumo wa vyama vingi. Mkifuata mfumo wa vyama vingi, tutawapeni misaada. Mtakuja kukopa Benki ya Dunia, mtakuja kukopa IMF, taasisi ya fedha ya kidunia. Tanzania tukawa hatuna namna, pamoja na Watanzania wengi walikataa mfumo wa vyama vingi. Ikasema ili tuweze kupata misaada, Watanzania wapate nguo, waweze kuvaa, tuweze kujenga shule, miundombinu, hospitali kwa pesa za mkopo za Benki ya Dunia, lazima tukubali vyama vingi vya siasa Tanzania. Haki sawa kwa nani? Ndio wakaleta sheria hii ya mwaka 1992 na ile sheria namba 5 iliyounda vyama vya siasa ikapelekwa ndani ya bunge, ndipo Tanzania sasa ikawa mfumo wa vyama vingi. Baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ndipo Tanzania tukawa na fursa ya kuweza kukopesheka Benki ya Dunia, ya kuweza kukopesheka Taasisi ya Fedha ya Dunia. Mpaka leo hii, ndugu zangu, nawaambia tunafanya miradi mikubwa sana kwa kupitia mikopo tunayokopa Benki ya Dunia na Taasisi ya Fedha ya Dunia, kwa sababu tu Tanzania tunafuata mfumo wa vyama vingi, multi-party system, ambayo ndiyo sheria namba 1, ambayo ndiyo kanuni ya kwanza wewe uweze kukopesheka kama taifa. Nani kama vyama vingi Tanzania? Haki sawa kwa nani? Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao wanaenda wanapita mitaani, wengine wanashawishi madiwani, wengine wanashawishi wenye viti, wengine wanashawishi wabunge, eti watu wote waingie chama kimoja. Haiwezekani ndugu zangu wanamtwara. Mfumo wa chama kimoja tumeuacha mwaka 1992, na hivi sasa Tanzania ili iweze kuendelea kuwa nchi duniani na kutambulika kidunia ni lazima tuwe katika mfumo wa vyama vingi. Ndio maana nimeapa ndugu zangu, wallahi wa billahi wa tallahi, mimi Maftaha Nachuma, watu waache kujisumbua kwamba nitahama chama na kuingia CCM. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, siwezi kuhama chama kwa sababu nikihama chama maana yake ni kwamba sio tunawasaliti nyewe wanamtwara, nitaisaliti Tanzania. Nchi ya Tanzania itakuwa haina wapinzani wanaisaidia serikali hii. Tanzania itakosa misaada, nyewe mtakosa maji, Tanzania itakosa miradi, kwa sababu siku zote tunavyoenda kukopa na taasisi ya benki ya Tanzania BOT inakwenda kukopa nchi za nje, inakwenda kukopa kwenye mabenki mbalimbali ya Afrika. Sharti la kwanza wanawauliza, je, wapinzani wanaungeni mkono? Kuna wapinzani Tanzania? Wanasema wapinzani wapo Tanzania. Ndio maana tulivyounga mkono bajeti ya serikali, mimi kama mpinzani makini niliunga mkono bajeti ya serikali bila kuhama chama, ndugu zangu, kwa sababu natetea maslahi ya taifa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli alituma salamu za kunipongeza na kutupongeza wanamtwara kwa kuunga mkono bajeti.
Sawa kwa nani? Nazungumza wana Mtwara, wana usalama, mnanisikia? Kwa kuunga mkono bajeti ya serikali kwa miaka miwili mfululizo, nikiwakilisha wananchi wa Mtwara na nikiwa kama mbunge wa chama cha wananchi CUF, kwa sababu kwenye bajeti hakuna ajenda moja. Kwenye bajeti ya serikali, ndugu zangu, kuna swala la bilioni 54 za kuja kutanua uwanja wa ndege mwaka huu. Kaeni mkao wa kula wana Mtwara. Haki sawa kwa nani? Kwenye bajeti ya serikali kuna pesa ya kumalizia ujenzi wa bandari ambayo mimi nimepigana kwa asilimia 99, nikaja na Mheshimiwa Rais kufungua pale bandari ya Mtwara kwa pesa, kwa kusema ya kwamba tunakuja kujenga hii bandari kwa sababu wewe ni mbunge makini, mbunge unayetetea maslahi ya wananchi wako na upige kelele na kukimbia ndani ya bunge. Rais wa Jamhuri ya Muungano alizungumza hivyo.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwa pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.